Yes, bwana msikilizaji wa Salamba Radio, tumerejea tena hapa na sasa hivi tunapaa tunaenda kwenye habari za kimataifa ambapo yako mengi kwa yamejiri hasa kuhusiana na mgogoro wa Mashariki ya Kati. Ndo mambo ambayo yameshika hatamu sasa hivi ambapo dunia inashuhudia mfumuko mkubwa wa bei hasa kwenye sekta ya nishati, mafuta pamoja na gesi vimepanda sana. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni Mashariki ya Kati, na baada ya kufungwa mlango bahari wa Hormuz ambao asilimia 20 ya mafuta na gesi vyote duniani vinapita hapo, basi dunia imekuwa tete kabisa. Na hii kwa nini umefungwa? Ni baada ya mashambulizi ya Israel na Marekani dhidi ya Irani. Irani wakatangaza kwamba tunafunga mlango wa Hormuz. Hapo ndipo tukaanza kushuhudia bei ya mafuta duniani imejaa. Sasa tutajikita huko kuangazia kipi kimejiri hasa kwa siku ya jana na mpaka leo tunavyozungumza muda huu. Kubwa ni kuhusiana na jana. Ikumbuke ilikuwa ni siku ya tatu mfululizo rais wa Marekani alikuwa anatangaza kwamba usiku tutaishambulia Irani, kwa maana alifanya hivyo siku mbili zilizopita, lakini jana akasema usiku wa leo pia tutaendelea kuwashambulia Irani kwa ukali zaidi. Lakini baadaye tukapata taarifa ya mshangao. Rais wa Marekani Donald Trump aliweza kutangaza kwamba nimesitisha kuishambulia Irani kwa sababu tumefikia makubaliano kamili na Irani, na anasema kwamba hayo makubaliano yamekubaliwa na wote ikiwemo Israel, wao wamekubaliana, na ni jambo ambalo la kushangaza sana, kwa maana aliahidi kwamba ataishambulia Irani lakini akagaili. Baadaye anasema tumefikia makubaliano. Nikupitisha kwenye hiyo taarifa tuweze kujua nini ambacho kimejiri huko. Anasema Trump, makubaliano na Iran yamekubaliwa na wote ikiwemo Israel. Sasa bwana, Israel wao wamekuja na mshangao. Yani Israel hii vita hakuna makubaliano ambayo yanaweza yaka ifavor Israel kwa kile ambacho wao wanachokihitaji. Israel wao lengo kuu tumeona ni kuuangusha utawala wa Irani. Kwa hiyo makubaliano yoyote ambayo yanahusiana na Iran na Marekani pamoja na Israel, basi cha kwanza ni kuhakikisha kwamba utawala wa Irani unakuwa haupo madarakani. Ikumbuke Irani sasa hivi inaongozwa na utawala wa kidini wa Kiislamu chini ya viongozi wa mamula kwa maana ya Maayatola, lakini kiongozi mkuu ni Mojtaba Khamenei baada ya baba yake Ali Khamenei kuweza kuuawa mapema mwaka huu baada ya mashambulizi ya awali kati ya Marekani pamoja na Israel kufanya jijini Tehran katika nchi ya Iran. Kwa hiyo utawala huu wa Kiislamu wa Iran unaita Israel lengo lake ni kuuondoa, na ndio maana ukiangalia mipango yake mikubwa mno, na hata ukiangalia juzi aliweza kumteua au alivyokuwa ameteuliwa mkuu mpya wa Mossad. Mossad ni chombo cha ujasusi cha Iran, hasa masuala ya nje, aliyeteuliwa, na yeye alisema wazi kwamba huyu mkuu mpya wa Mossad wa Israel, basi kwa vile tumempata, basi tunaamini kwamba utawala wa Iran unaweza ukaanguka. Kwa hiyo baada ya tangazo hilo la Trump kwamba makubaliano ambayo limeingia nao, yaani nasitisha mapigano leo, sitowashambulia, lakini ni kwa sababu Iran wameweza kufikia makubaliano nami, na hayo makubaliano yamekubaliwa na wote ikiwemo Israel. Lakini Israel wao wanasema tunashangazwa na hizi kauli za Trump, tumekubaliana namna gani? Kwa hiyo je, Trump amezungumza uongo? Basi nikupitishe kwenye hii taarifa ambayo inasema nasema Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa makubaliano yanayoendelea kujadiliwa na Iran yamekubaliwa na pande zote husika, akisisitiza kuwa hata Israel ameonyesha ridhaa yake. Trump amesema kuwa tarehe na mahali pa kutiwa saini kwa makubaliano hayo yatatangazwa hivi karibuni. Mazungumzo na Iran yamefikia katika ngazi za juu kabisa za uongozi wa Iran na yamepata idhini rasmi. Trump amesisitiza kuwa vikwazo vya baharini vitaendelea kikamilifu hadi makubaliano hayo yatakapo kamilika. Lakini wachambuzi wanasema tangazo hili linaashiria hatua kubwa katika mazungumzo ya kidiplomasia huku likiibua mjadala mpana kuhusu nafasi ya Israel katika makubaliano ya mwisho. Kwa hiyo Israel anashangaza sana kwamba anashangaa inakuwaje haya makubaliano yanaingiwa hivi afu Trump anatuambia kwamba sisi tumeridhia. Wanashangazwa. Kwa hiyo Hiyo ni taarifa ambayo ngoja nikusomee kuhusiana na habari ambayo Israel wao wanashangazwa. Anasema Jerusalem, vyanzo vya habari vya Kizayuni vimeripoti mshangao mkubwa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa Israel imekubali makubaliano yanaendelea kujadiliwa na Iran. Kwa mujibu wa chanzo hicho, viongozi wa Israel hawakutarajia kauli hiyo na wamesema haijawahi kuwasiliana rasmi kwa njia ya kidiplomasia kuhusu ridhaa ya Tel Aviv juu ya makubaliano hayo. Wachambuzi wanasema tangazo hilo la Trump linaweza kuongeza mvutano wa kisiasa ndani ya Israel, huku baadhi ya wanasiasa wakihisi kuwa Marekani inajaribu kuilazimisha Israel kukubali masharti ya makubaliano bila ushirikiano wa kina. Umeelewa? Kwa hiyo hapo kuna habari mbili. Tunajua Marekani na Israel ni washirika kwenye kila kitu, yani kila nyanja. Na hata ukikumbuka kwamba kauli za Israel wanapotaka kufanya misheni yoyote, hasa Iran, kuishambulia Iran, lazima wapate ridhaa ya Marekani. Na tumeona mashambulizi ya kwanza ambayo yaliweza kufanyika mwezi wa pili mwaka huu na kuondoka na Ayatollah Ali Khamenei, tuliweza kushuhudia kwamba ilikuwa ni joint operation kati ya Marekani pamoja na Israel. Na tumeona Marekani wakaipa jina la Epic Fury, lakini Marekani waliipa jina Epic Fury ile operation Epic Fury, lakini Israel wao waliipa jina la Ngurumo ya Simba, Epic Fury dhidi ya Ngurumo ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye kufikia makubaliano tunaona mtifuano, Marekani pamoja na Israel wanatofautiana sasa hivi. Trump anataka kufikia makubaliano, lakini Israel hataki kufikia makubaliano. Kuna kitu anachokihitaji kutoka Iran bado hakijatimia. Yote ni kwa sababu ya mlengo wa kisiasa. Ikumbuke Trump anahitaji kufika makubaliano yoyote na Iran ambayo yanaweza yakamfavor yeye kwenda kwenye uchaguzi mdogo baadaye mwaka huu mwezi Novemba nadhani. Yes, mwezi Novemba ule uchaguzi mdogo wa bunge la wawakilishi ambalo linaweza kuwa na athari kidogo kwenye uchaguzi au kwenye uongozi wake. Akipoteza kule viti, mambo mengi yanaweza yakapingwa. Kwa hiyo anahitaji makubaliano kwa haraka kabla ya huo muda, ili mradi aweze kutumia kama kampeni ili chama chake cha Republican waweze kuwa na viti vingi kwenye bunge la Marekani. Lakini upande wa Israel wao wanahitaji kuiangamiza Irani kabisa na kubadilisha utawala kwa sababu ya uchaguzi ambao Trump, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaenda kuwania waziri mkuu Oktoba mwaka huu. Na hii imethibitisha, unajua juzi tuliweza kushuhudia kauli ya Trump akiwa anasema kwamba kwanza alisema kitu cha kushangaza kwamba anaamini kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hatoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hatoshiriki. Yaani anasema kwanza hatambui na ana wasiwasi kwamba inawezekana Netanyahu hatoshiriki uchaguzi. Lakini baada ya kauli hiyo ghafla tukaona chama cha Likud ambacho ndo Netanyahu anakiongoza anasema kwamba yes, Netanyahu atawania waziri mkuu na atashinda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua au mgogoro kati ya Marekani pamoja na Israel.